Mimi hapa naitwa Ajira Tinajim. Haya ni mahindi yetu tumepanda mwezi wa 9. Sasa hivi mnaona yalivyopendeza. Tunaweka mbolea, maji yapo ya kutosha. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amsaidie Hajjat Zahra.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kama tunavyoona hapa, hawa ni wakina mama wa kikundi cha Taawanu, kikundi ambacho kinajihusisha na kilimo. Wanalima mboga mboga, wanalima mahindi, wanalima maharage na vitu vyote watajieleza vizuri. Kwa hiyo msaada wa Taawanu ni kuwasaidia pembejeo, lakini mambo yote wanafanya wao. Wakishalima, wakishavuna, wanapeleka sokoni, wanauza, wanachokipata, wanajua mipango yao wanavyoendelea.
Sisi hapa kikundi cha Taawanu tunalima mboga mboga, chainizi, tunalima nyanya, tunalima karoti, tunalima bamia, tunalima maharage, tunalima mahindi, tunaendeleza na mboga nyingine nyingine mbalimbali. Pia tunalima matango, tunalima pilipili hoho, tunalima vitunguu. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunajikimu kimaisha yetu. Tunamshukuru sana Hajjat Zahra kwa kuweza kutuwezesha.
Mimi Jamila Selemani, sisi tunalima mboga mboga ili tunufaishe watoto wetu, tupate chakula, watoto wetu wapate lishe.
Kwa majina ninaitwa Joseph Madaha, ni bwana shamba, ninasimamia kikundi cha kina mama cha kilimo cha Taawanu. Hapa tunajihusisha na kilimo cha aina tofauti tofauti, kilimo cha mboga mboga, lakini pia na mazao ya chakula kama mahindi, maharagwe na kwa kiasi kikubwa kikundi hiki cha akina mama kinajihusisha zaidi na kulima lakini na kuuza, kiasi kwamba chini ya usimamizi wa Hajjat Zahra alipoamua kukianzisha hiki kikundi, malengo makubwa ilikuwa ni kusaidia kina mama kujifunza namna ya kulima kilimo bora kwa ajili ya kuinua yani kujipatia kipato, lakini pia kujua ni namna gani ya kuweza kuendesha kilimo majumbani, lakini pia wawe kama mfano kwenye jamii inayowazunguka. Ni kwa sababu kwa siku zote ni kazi kubwa kuchukua sehemu kubwa ya watu, lakini hawa ni kama mfano ambao watatumika sasa kuwafundisha wengine huko. Kwa hivyo basi, kazi yangu mimi kubwa ni kuhakikisha kwamba hawa akina mama wanajifunza kulima kitaalamu, yani kutumia njia za kisasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata mavuno yaliyokuwa bora, lakini na kutumia eneo dogo kwa ajili ya kuvuna mazao mengi.
Niliamua kuanzisha huu mradi au kusaidia huu mradi uanzishwe kwa sababu ukisikia takwimu zinasema kwamba mkoa wa Kagera una tatizo la lishe. Kwa hiyo mimi nikawa naona kwa sababu tuna eneo hili tuwe na kikundi ambacho wakina mama watalima waweze kupata kipato na pia waweze kulisha familia zao kwa mazao ambao yanaboresha miili yao.
Naitwa Arafa Jafari. Huyu hapa anaitwa Idaya Katima, anaitwa Paulina Amida Selemani, Agiripina Ajirat.
Miongoni kwa mazao tunayolima ni nyanya, mahindi, bamia, lakini hapa sasa niko kwenye nyanya. Nyanya zimeishafikia kwenye muda wa kuvuna, lakini changamoto ambayo tunayo ni mvua ilikuwa inatuletea shida. Wakati tulipokuwa tunapiga dawa, baada ya masaa 3 mvua inanyesha, alafu hiyo dawa inatoka kwenye nyanya. Kwa hiyo tunapata ukungu, maana yake barafu. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana unaona majani yamefanya nini? Yamefanana kama yamekauka. Lakini tulikuwa tunajitahidi kunyunyizia dawa, lakini Tukakutana na changamoto hiyo ya ukungu. Kata tamaa, tutaendelea na kilimo chetu ili tuweze kupata mazao tena ambayo ni ya zaidi, ili tuweze kupeleka watoto wetu shuleni. Unajua mwezi wa kwanza unakaribia kupeleka watoto shuleni. Kwa hiyo mimi nina watoto 7. Kwa hiyo sisi kinachotusaidia kwenye kilimo, tunafanikiwa kupata lishe ya watoto, alafu na kupata matumizi mbalimbali ya kununulia watoto wetu madaftari, kalamu, uniform kwenda shuleni. Kwa hiyo tunamshukuru Hajjat Zahra kwa kutuweza kutuwezesha kwenye pembejeo na kutupa sehemu.
Kwa majina naitwa Paulina Bernardo. Namshukuru Hajjat Zahra kwa kutuwezesha kwenye kikundi chetu. Sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata mapato nyumbani, tunasaidia watoto wetu, waume zetu pengine wakikwama tunawasaidia. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru Hajjat Zahra. Ametuwezesha nyumbani, tunajipanga vizuri, tunapata mazao, tunauza mazao, tunapata mazao ya kuwatunza watoto wetu. Tunawashauri wenzetu, sisi huku kwenye kikundi tunashauri wenzetu na wenyewe wajipange, wajitahidi kama sisi tunavyojitahidi, kwa kuwa kikundi chetu akina mama tunaweza, kwa sababu wametuwezesha. Hajjat Zahra ametuwezesha, lakini tukijipanga nyumbani, wakijipanga vizuri na wenyewe wanaweza waka nani kikundi chao wakajikimu shida zao. Sisi kwenye kikundi chetu tunaelewana, tunaheshimiana, tunapanga vizuri, tunashauriana hata na nyumbani twende tufanye nini. Tunashukuru waume zetu na wenyewe wanaona mapato tunayoyapata kwenye kikundi chetu, wanatupenda, wanatuamsha ili tuwahi kwenda kazini.
Kama nilivyokuwa nasema, mmesikia kikundi chetu. Sisi katika jamii yetu iliyotuzunguka ni watu ambao tunaishi vizuri kwa watu wa dini zote. Mmewasikia hapa kuna Agripina, kuna Paulina, kuna Idaya. Kwa hiyo dini haisumbui, watu naishi bega kwa bega. Na kwa ujumla nikiwaambia watu wana diaspora, hii ndio kitu ambacho Tanzania tunajivunia kwamba hatuna udini. Watu wasione hivi watu tumevaa ushungi wakafikiria labda ni Waislamu tu wanajifanyia mambo ya kidini na nini, jadina, teroristi na nini, lakini sisi tunafanya shughuli za maendeleo kwa dini zote tukishirikiana vizuri.